Sikiliza hapo ndugu zangu. Subiri, najua hamtanielewa leo wala kesho. I really know you won't understand me today, but there is a day you will understand me. Sikiliza. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Sio chumvi ya nyumbani kwako, sio chumvi ya kijiji, sio chumvi ya mtaa, ni chumvi ya dunia. Unajua maana yake? Ni ladha ya dunia. Imagine ukitembea ukiwa unajijua wewe ni ladha ya dunia. Huwezi kusix wewe ni dada kizembe tu kwa sababu unajua wewe ni ladha ya dunia. Wewe ni ladha ya dunia. Wewe ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatua nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Maana yake ni nini? Wewe ni chumvi, ni ladha ya dunia. Ila ukiharibika, ukitaka kulipa gharama hizi zinazokufundisha ukawa mtu wa kawaida, haufai, unatupa chini. Ndio ni mtumishi wa Mungu lakini unadharaulika. Ni mtumishi wa Mungu lakini huna heshima. Ni mtumishi wa Mungu, Mungu haheshimu maneno yako. Unajua kuna kiwango cha Mungu kuheshimu maneno yako. Ukishakuwa mtu anamjua Mungu lakini hujalipa hizi gharama, hujaomba, hujasubiri, hujashuka, hujanyenyekea, huna imani, maana yake ni kwamba hufai, sisi umeharibika wewe. Mungu anakupuuza. Unaongea vitu havitokei. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kinachoshangaza hasemi nuru ya familia, anakupimia kwa ukubwa. Kuna point hujaelewa hapo mbele utaielewa. Mungu anakuamsha kwenye usingizi. Usijihesabie wa mtaa, usijihesabie wa kijiji, usijihesabie wa eneo lilopo tu. Wewe ni wa dunia. So dunia nzima inapaswa ione nuru yako. Wewe ni nuru ya dunia. Alafu anasemaje? Mji, anasema hivi, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Kama mji ukiwa juu ya mlima, kila mtu anauona. Na wewe ni nuru ya ulimwengu, so utaonekana tu. Baba, tazama, wako watumishi wengi duniani, achana nao. Wewe ni nuru ya dunia. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. 15. Wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi. Umeokoka, unafanya nini sasa? So kuokoka afu haufanyi maajabu, maana yake umeweka nuru chini ya pishi. Onyesha maajabu sasa. Onyesha nuru ulionayo. Ndio maana nakwambia wewe ni nani? Huko huko uliko onyesha nuru. Watu wajue na Mungu kwenye biashara. Naongea na mtu alafu namwambia nina hakika kwa msaada wa Mungu nitafanya kazi yako kwa namna ambavyo hujawahi kuona. Mtu anajiuliza, unasemaje? Naambia ndio. Nina uhakika kwa msaada wa Mungu nitakufanyia kazi yako kwa namna ambayo hujawahi kuona. Na kuwa nafanya kwa namna ya ajabu. Vivyo hivyo nuru yenu naiangaze mbele za watu wapate kuiona matendo yenu mema. Lakini hii 14 kuna kitu hujakiona. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Biblia ya Kiingereza inasema you are the city set upon the hill. Yaani wewe ni mji. Baba, you are the city. Yaani unatembea wewe unajiona ni mtu, kumbe wewe ni mji. Umewekwa juu ya nini? Ya mlima. Alafu unajichukulia kawaida. Mungu anakuhurumia. Nakwambia unachelewa, ukuu wako ni huku, unajipimia chini huku. Usisubirie vitu viwe, anza kuvitengeneza mwenyewe kwa imani. Unajiona nani? Unasukuma na nini? Unakimbilia kuwa nani? Jipeleke humo, usiumbishwe na mtu, usikatishwe tamaa na mazingira. Unaweza kuwa umefanya biashara miaka miwili, miaka mitatu, wewe sio wa kwanza. Petro anasema tumekesha usiku kucha, hatukuweza kupata kitu. Jamaa anasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Na mimi nakwambia kama umefanya jambo kwa muda mrefu bila matokeo, sasa nakutuma tena, usikate tamaa, endelea kulifanya hilo hilo, liamini, matokeo yake utayaona hapo. Tuko kwenye kizazi ambacho kilichobaki ni picha tu pekee. Tunakusanyika na kupamba majengo yetu mazuri, tunaabudu vya kutosha, lakini kama hakuna nguvu ya Mungu yenye uwezo wa kubadilisha hali zetu, hamna maana yoyote kwenye mkutano. Nguvu ya Mungu ilipotokea wazee wetu wa imani wakiwa kwenye milima, walipokuja mjini huku, viwete walitembea. Kulola hakuhitaji madhabahu ya kisasa. Kulola alihitaji tu watu katikati yake, akaonyesha uwezo wa Mungu. Tuna madhabahu safi kama hivi, tunaremba kwelikweli, tunawekeza vya kutosha, lakini kama hatuna nguvu za Mungu, maisha yetu ni bure. Angalau tunafanya bidii kupamba makumbi yetu, tunafanya bidii kwelikweli kuremba madhabahu za kimungu, lakini hakuna nguvu ya Mungu. So tunaishi kwenye giza, hali ya kwamba zetu tuliopo yana nuru. Nuru ni wewe. You are the city set upon the hill. Wewe ni mji uliotegwa na Mungu kwenye juu ili watu wauone. Kileleni hivi watu wauone mji, lakini mji wenyewe sasa umejificha chini ya kilima. Kuna mgonjwa katikati hapo, huwezi kumwambia naomba nikuombee. Brother, kumwombea mtu apone au asipone sio issue yako. Wewe umeambiwa weka tu mkono, weka mkono. Baba, katika jina la Yesu, amesema biashara yake haikui. Kuanzia leo biashara yake inakuwa, na itamkia biashara yake hata kama yako haijakuwa, maadamu umepata platform ya kumtaja Mungu, mtaje. Usisubiri kila kitu kiwe sawa ndio uambie wengine.
Anayefanya ni Mungu. Wewe omba tu, Mungu atafanya. Haleluya, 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 haleluya. Nikiwa na kuacha na hii power sehemu ya pili, nitarudi tena wakati mwingine kukufundisha kwa habari ya character. Namna ambavyo Mungu anataka ushape character zako atembee na wewe. Na kuacha na pointi ya msingi sana. Hii ni ya muhimu na usisahau. Ukisahau vyote, hii usisahau. Hii ni ya muhimu. Mimi sio mtu wa kawaida. Natakiwa nifanye vitu visivyo vya kawaida. Hii usisahau. Mimi sio mtu wa kawaida. Nategemewa kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Basi biashara yako iambie, biashara yangu wewe ni wa kwangu, so sitakubali uwe wa kawaida. Madam nakuendesha mimi, utakuwa mkubwa tu, utakuwa tu na utazalisha tu. Iambie biashara yako. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Maisha ni mapambano, pambana mpaka mwisho. Acha dunia irekodi kwamba ulikufa ukiwa unapambana, lakini ni marufuku kurudisha majeshi nyumbani. Tunapambana tufie vitani, lakini hatuwezi kurudi nyuma. Siwezi kurudi nyuma wakati na Mungu mkubwa. Nitapambana mpaka mwisho. Akinitokea kinipa ushindi sawa, asiponitokea nimekufa nikiwa napambana, inatosha. Life is a battle. Hatuwezi ku give up mapema. Pambania ndoto yako mpaka mwisho. Umaskini, ugonjwa, taabu hizi zinakwisha. Pambana mpaka mwisho. Dunia hii ukitaka kuishi vizuri, tafuta majibu ya watu. Watu ni wagonjwa wa figo, watu ni wagonjwa wa kansa, watu wana magonjwa kibao, watu wamekoma mabiashara. Mimi kuna watu nawaombea huko hata sijawaona. Mungu anatendea huko waliko, wanatoa sadaka zao. Sijawahi kuwaona hata siwajui. Why? There is something I carry. Nimebeba upako. Upako una uwezo kuheshimisha kila sehemu. Do you know? Nimekuambia nilikuwa Dodoma na windwa, lakini nikasikia sauti kiniambia ondoka hapa. Nimeondoka tu baada ya muda. Sema hajakukuta, hajakukuta. Hebu waza ingekuwa sina upako. Ingekuwa ishaisha. Power, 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 power. Ikija ndani yako inakugeuza wewe, inabadilisha maisha yako. Unakuwa mtu tofauti. Na ndio maana unatakiwa ukatae kuitwa mlokole usiye na matokeo. Ukiitwa mlokole una matokeo, waambie bado sijakamilika. Waambie tu ukweli. Waambie bado. Ipo siku mtaita mlokole kwa ujasiri. Hivi unajua maana mlokole? Mlokole ni mtu mwenye nembo ya kiungu. Mlokole. Tukiambiwa tunapimwa kwa matendo, una nini cha kuonyesha? Huna. Umefeli. Injili hii kuamsha usingizini. Haijalishi umri wako ulionao, wewe una kiwanda cha matendo ya ajabu huko ndani. Amka usingizini, carry wonders there. You are a teacher, carry wonders there. You are a doctor, carry wonders there. You are a mechanical, carry wonders there. Wherever you are, carry wonders there. Ukitokea watu wamuone Mungu. Sema amen. Hatuombei nchi ibadilike. This time tunaenda kubadilisha nchi sisi wenyewe. Unajisikia kwenye usiasa, jichomeke huko. Haijalishi political party ulionayo, because you carry light. Ukiingia huko utaiona nuru ya Mungu na Mungu atakutengenezea nafasi. Danieli hakuhitaji kujiunga na Chadema kufanya miujiza. Chama kile kile alitisha mjini. Amen. Danieli hakuacha CCM akaingia na Chadema. Danieli alitisha akiwa kwenye CCM mle mle ndani. Oh, mimi nataka niingie kwenye siasa, ila nataka niingie Chadema. Ukiingia Chadema kwa sababu ya mihemko yako, hutapata nafasi, utakufa. Ingia ukiwa CCM. Kama mwana CCM, nenda na light kule, utaonyesha dunia akiongoza mlokole inakuwaje. Do you think mimi nikipewa nafasi nadhani nitafanya kama wao? Never. Na nina Mungu wa kweli, ananipiga vita, nampiga tu kwanza aparalyze wiki mbili, wiki tatu, wiki nne, asinipigie kelele, nasonga mbele. Lakini nani anayetuwakilisha huko sasa? Mbona mimi nimekushuhudia vitu vya ukweli. Paulo anahubiri Injili, kibaraka tu mmoja, chawa mmoja, akamwambia jamaa, jamaa nakudanganya. Paulo akamwambia pata kwanza upofu. Jamaa akapata kwanza upofu kwanza, amalize injili yake. Baadaye ndo akamhurumia. So unaingia kwenye vyama vyao huko huko, unaingia CCM huko huko, unaongoza kama mtu wa Mungu, unatenda haki kama mtu wa Mungu. Mwenye kukuingilia unamwambia tu hautasimama, hautaongea tena mpaka nitamaliza utawala wangu. Mtu anapigwa kipapai cha kiroho chini, kimya. Hana ujanja. Kiburi cha mwanadamu yoyote ni pumzi alionayo. Mimi natamba hapa sasa hivi kwa sababu ya pumzi nilionayo. Ikiondolewa hii sina ujanja tena. Yesu mwenyewe alihitaji nguvu ya Mungu aingie nayo mjini, na wewe tayari nguvu unayo. Hauhitaji kingine sahihi. Ingia mjini. Gideon alilalamika nguvu ni kidogo. Nilitegemea Mungu amwambie subiri kwanza iongezeke. Lakini Mungu alimwambiaje? Nenda na nguvu hiyo kidogo ulionayo. Nitakushangaza na hiyo hiyo. Na wewe hiyo hiyo ulionayo nenda nayo. Simama tuombe kidogo.